Kuelekea mchezo wa marudiano wa Dar es Salaam kati ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya DRC pale nchini Kongo utakao kufanyika tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2025 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 jioni. Tayari timu ya DRC pale nchini Kongo imefika hapa Tanzania, na baada ya tu kufika nchini Tanzania walikodisha usafiri wao wa kisiri siri na kukimbia usafiri ambao walikuwa wameshaandaliwa na timu ya taifa Tanzania. Hii kumbuke kwamba katika timu hizo hapo hivyo kuna wachezaji wawili ambao wameshawahi kucheza katika timu zetu za taifa Simba na Yanga, nikimaanisha kwamba na huyo si mwingine bali ni Enoki Inonga Baka ambaye alicheza kama beki katika timu ya Simba Sport Club na Fiston Kalala Mayele ambaye alicheza katika timu ya Yanga Sport Club kama mshambuliaji, ambapo baada ya kutoa tu hivi walipanda usafiri mwingine mbali na usafiri ambao waliandaliwa. Hii imekuja baada ya kuonekana kwamba katika usafiri ambao wanakuwa wanaandaliwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika. Hivyo basi, kwa kulitambua hilo, walijiandaa mapema kabisa na kuukimbia usafiri ambao walikuwa wameandaliwa na Tanzania kama wenyeji wao kwa ajili ya kuingilia nchini Tanzania kutoka airport. Kwa hiyo kwa taifa la Tanzania, kama kulikuwa kuna mtego wowote ule ambao ulikuwa umeandaliwa, basi hii mbinu imekufa kwa sababu wameshakuwa wenyeji ndani ya taifa la Tanzania na wanajua siri nyingi sana za wabongo na mambo yao na figisu zao kwa pamoja. Hivyo basi hawawezi kupigika kwa jambo lolote lile kwa sasa hivi katika nje ya uwanja kirahisi, kwa sababu wana watu ambao ni wenyeji wao tayari hapa Tanzania. Je, kama mdau wa soka una maoni gani? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare.